Dada Chitundu ulikuwa unasalimiwa na dada Chioma.
Chioma? Chioma si amekufa?
Amekufa? Mbona ile juzi nilikuwa naye? Alinisaidia kuna mkaka alitaka kunibaka.
Wewe Nono wewe. Una uhakika ulimwona Chioma?
Ndiyo. Afu dada Chioma kasema hivi, mama ndo kamuua.
Nini? Ina maana ndoto nilizokuwa naota ni za kweli? Sasa mama, kuna kitu gani anachokificha? Na kwa nini afanye hivi? Hapa inabidi niutafute ukweli. Nono mdogo wangu, nisikize kwa makini. Usimwambie mtu yoyote kuhusu hili swala. Sawa? Sawa mdogo wangu mzuri? Ah, twende nyumbani.
Tayari kashafuata ushauri wangu. Nafikiri muda si mrefu ataanza kuuza mali zake.
Vizuri sana ndugu yangu. Ehe, hivi ameshajua wewe ni nani?
Hapana, bado hajanijua mimi ni nani. Yeye anachojua mimi namiliki saluni tu pale anapokujaga kusuka. Laiti angejua mimi ni jambazi, wala asingeunga urafiki na mimi.
Vizuri sana. Wewe endelea kumshawishi hivyo hivyo ili mpango wetu usifeli. Na akishauza sisi tuko tayari kwenda kuchukua hizo pesa. Kwa hiyo wewe kuwa makini naye, endelea kumshawishi hivi na asikutambue. Na siku ya kuchukua pesa ikitokea akazingua, tuko tayari kumuua.
Sawa bosi, mimi nilipita tu kukupa taarifa. Si unajua kama kawaida yetu hatuwezi kupeana taarifa kwenye simu.
Shemeji Dekan, vipi tena? Umepatwa na nini? Mbona kama hauoni?
Samahani. Nani kwani?
Mimi ni shemeji yako Moma.
Moma. Moma? Moma yupi?
Moma mdogo wake Merimela.
Ah, nishaukumbuka. Ni kweli shemu. Nilipatwa na matatizo kidogo.
Na huku unaelekea wapi?
Huku naelekea nyumbani. Maana kuna muda nilitoka nyumbani kwa ajili ya kutafuta mtu yeyote ambaye nitakutana naye anisaidie kuangalia namba ya simu ya kaka kwenye simu yangu. Nikakutana na mtu mmoja hivi, nikawa nimempa simu yangu, lakini mwisho wa siku kaniibia. Ndio hivyo unavyoniona hapa natembea tembea kurudi wapi? Kurudi nyumbani shemeji.
Unaenda nyumbani? Shemeji, huku si mabondeni kabisa, kuna mitaro huku ya maji. Na hivyo ulivyokuwa hauoni, si utadondoka huko kwenye mitaro jamani? Hii sio njia ya nyumbani.
Mitaro tena?
Labda nikusaidie nikupeleke mpaka nyumbani. Alafu shemeji, kwani umepatwa na nini?
Nitashukuru sana shemeji ukinisindikiza kwenda nyumbani. Ila kuhusu na kwamba mimi nilipatwa na nini, nafikiri kwa sababu tunaelekea nyumbani, nitakuwa nakuhadithia huko njiani.
Sawa, lakini kabla hujaondoka, mimi mwenyewe na changamoto ya binti wangu huyu. Huyu pacha mwenzake huyu aliyebaki. Si unajua mwingine kwamba nilimtoa, niliuza viungo vyake, ameanza kama kunishtukia, anaanza kunichunguza. Kwa hiyo hapo nachowaza na inaweza nimfanyie kama nilivyomfanya kwa mwenzake. Maana inaweza ikanitia shida. Bora nimtoe na huyu ili watoto wangu wawili waishi kwa amani.
Kwa hiyo una mtoto mwingine tofauti na hao wawili waliobaki?
Ndiyo.
Kuna kijana wangu nilimwachaga kwa baba yake.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mchilo. Nahisi atakuwa ni kijana mkubwa sasa. Nilimwacha akiwa mdogo sana. Baba yake alinitia mambo ambayo sikuyaeleza, nikaweza kumtelekeza yule mtoto. Nilimwacha akiwa na miaka 2. Lakini kabla sijaanza kumtafuta nidili kwanza na huyu. Nikimaliza ili nimtafute mtoto wangu.
Sawa bosi, acha mimi niondoke. Nilipita tu kukupa hizo taarifa. Ila kama utahitaji msaada wangu wowote kuhusu huyo kijana wako, niko hapa kwa ajili yako bosi wangu.
Sawa.
Frank, nataka nikuulize swali. Maana nimekaa ndani, nimefikiria we, lakini sijapata majibu. Hivi lile jambo uloniambia ni kweli amekwambia huyo mzimu au ni wewe tu na akili zako za kijinga ndio umeamua kuja kuniambia hivyo?
Yaani mimi mpaka naongea vile Pinki, sio chizi wala punguani. Nilikuwa namaanisha. Na mimi sasa nitake nini kutoka kwako wakati mimi na vidada kibao huko mtaani? Kwa hiyo nitashindwa kutafuta mdada mmoja kulala naye mpaka mimi nikutafute wewe tufanye mapenzi Pinki? Hivi nitakuwa na akili timamu Pinki kabisa? Mimi kulala na wewe mdogo wangu tumbo moja. Tena kwa kutaka mwenyewe.
Ushindi wewe. Maana akili zako unazijua mwenyewe, ila sawa. Mimi nimepata wazo. Nataka twende kwa Rebeka. Rebeka anaweza akatusaidia.
Rebeka, yule Rebeka rafiki yake Epi?
Ndiyo Rebeka. Mimi namuamini na kashawahi kunisaidia. Ndio maana nimekuambia twende kwao.
Pinki, ngoja kwanza. Wewe unasema twende kwa Rebeka. Wewe Rebeka kwani ana maajabu gani mpaka twende kwake?
Sasa ukianza kuniuliza maswali, tutaendelea kujibizana maswali na majibu hapa, akati suluhisho tunalo. Cha msingi hapo tunyanyuke twende kwao.
Haya sawa, twende, mimi nakukataa.
Dekan, vipi? Mbona upo katika hiyo hali?
Wewe acha tu Fina. Ule muda nakusindikiza kukupeleka nyumbani kwenu. Sasa wakati mimi narudi kuja huku nyumbani kwetu, ghafla tu njiani nilikabwa na mtu ambaye sikumtambua ni nani. Akawa amenipulizia madawa usoni. Na baada ya hapo nuru yangu ikawa imepotea kwenye mboni zangu, sijaweza kuona tena.
Oh, Mungu wangu. Pole sana. Ila mimi nitakuwa na wasiwasi na Merimela. Kama sio Merimela, basi mdogo wako Mchilo. Kati ya hao wawili, mmoja wapo atakuwa amekufanyia hicho kitu.
Kwa Merimela hapo naweza nikakubali. Lakini kuhusiana na mdogo wangu Mchilo hapana. Kwa sababu kuna mdada alinisaidia akanileta mpaka hapa nyumbani. Na tulivyofika nyumbani Mchilo tulimkuta ndani. Sasa kama angekuwa ni yeye kwa muda huo huo na sehemu ambayo nilifanywa tukio, asingefika kwa haraka kiasi hiko. Kwa hiyo nafikiri huyu atakuwa ni Merimela bado anaendelea kulipa kisasi chake. Yaani mwanamke sio anataka nini? Sio anataka niue kabisa, mimi hata simuelewi yani.
Sawa basi. Na pole sana. Ila kuna kitu nilitaka kukwambia. Kutokana na hali niliyokukuta nayo, siwezi kukwambia. Cha kufanya, inuka twende ndani, ujiandae nikupeleke hospitali.
Kitu? Kitu gani tena hicho Fina unataka kuniambia?
Dekani, hapana. Siwezi kukwambia.
Ila cha muhimu tu, naomba twende ndani ujiandae nikupeleke hospitali. Japo naomba unisamehe sana kwa hichi nilichokifanya.
Unazidi kunitisha Fina. Sasa nikusamee na kosa sijui ni nini mamangu. Hebu niambie basi, mbona hivyo? Ni nini hicho?
Dekan, na mimba, na unavyojua sikuwahi kushiriki tendo na wewe. Yaani inamaanisha kwamba hii mimba si ya kwako.
Afadhali tumekuona.
Shikamoo kaka Frank.
Malaba.
Shikamoo da Pink.
Marhaba.
Haya, nawasikiliza.
Kwanza nianze kukuomba msamaha mdogo wangu Rebeka kwa hili nitakaloliongea hapa, kwa maana uliniambia nisimwambie mtu yoyote kuhusiana na nguvu zako, ila kwa matatizo yanayoendelea nyumbani nimeamua nimshirikishe ndugu yangu ili tuje kwako tupate msaada.
Kabisa mdogo wangu. Anachoongea Pinki ni ukweli. Unamkumbuka ule mzimu ambaye alitaka?
Namjua.
Ndio huyo huyo anataka kuangamiza familia yetu. Ndio maana nimeshauriana na dada yangu, tumeamua kuja kwako. Wewe ndo msaada pekee.
Kwa hiyo mmekuja kwangu kama mganga au mchungaji? Unajua bado sijaelewa.
Kwa hiyo una mimba ya Mchilo, si ndio?
Hapana, Mchilo pia sio yake. Dekan, unakumbuka ile hela ambayo uliniomba? Kuna mbaba nilimwomba hiyo pesa, akaniambia kwamba atanipa, lakini kabla kunipa hiyo pesa aliniambia nishiriki naye tendo, ila nilikuwa sina jinsi, ikanibidi tu nikubali. Yote kwa sababu yako Dekan. Dekan, naomba unisamehe sana, na niliyafanya yote kwa sababu ulikuwa una uhitaji na hiyo pesa. Dekan, na nimejaribu kutoa mimba pia imeshindikana.
Fina, vilikuwepo vingi vya kufanya ili upate hiyo pesa. Na kama ingeshindikana bora ungeniambia mimi kwamba hiyo pesa imekosekana. Lakini sio kwenda kuvua nguo zako kwa mwanaume mwingine bado kakupa ujauzito. Alafu unakuja hapo unaniambia nikusamee. Hivi unahisi ni rahisi kiasi hiko? Fina, kwa nini umefanya hivi? Si bora ungerudi tu kwangu ukaniambia mama kwamba pesa imekosekana, tukajua kwamba imekosekana tukatafuta njia nyingine. Kwa nini umvulie mwanaume mwingine nguo jamani? Kwa nini wanawake mkoje? Si ungeniambia tu ndugu yangu. Ah!
Dekan, naomba unisamehe. Sikufanya makusudi Dekan, nilifanya tu kwa ajili yako Dekan.
Hata kama Fina, hata kama ni kwa ajili yangu, lakini sio hiko ulichokifanya wewe. Aya, sasa hapo na ujauzito unataka kuniambia tunafanyeje? Eh? Mimi mwenyewe unasema umejaribu kuitoa imekataa. Sasa tunafanyeje hapo? Na hata kama ingekubali kutoa bado tungetenda dhambi vile vile. Kwa nini unanifanyia hivi Fina mimi? Kwani mimi ungesema mama yangu kwamba pesa Deka ni imekosekana tukaangalia ustaarabu mwingine, lakini sio hayo mambo. Eh? Mbona zili kuniumiza moyo wangu huko nilikotoka, nimeumizwa na Joan, nimeumizwa na Merimela. Still na umekuwa ni wale wale. Ah.
Ila Dekan, jua nimeyafanya haya yote kwa ajili yako. Ulivyonifuata ukaniomba kwamba una shida, ikanibidi. Dekan, nakupenda.
Fina, naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi siwezi kukusamehe kamwe, kwa sababu hata kama ikitokea mimi nimekusamehe, Hatuwezi kukirudisha hicho kiumbe kwa mtu aliyekupa. Naomba utoke nyumbani kwetu.
Dekan, ningefanya njia gani sasa tofauti na hiyo mimi Dekan? Dekan, naomba unisamehe.
Fina, nimesema toka nyumbani kwetu, nimechoka na maumivu jamani. Toka!
Dekan.
Toka!
Hapana mdogo wangu Rebeka, wewe sio mganga wala sio mchungaji, ila tumekuja kwako kwa kuwa wewe ndio msaada mkubwa wa kusaidia familia yetu. Nakumbuka hata mimi ushawahi kunisaidia. Kwa hiyo tunaomba tu tusaidie Rebeka.
Ndio, tusaidie.
Unakumbuka pale nilipokusaidia yule mzima alivyokuwa anataka kudhuru? Na Happy alivyopata upofu mdogo wenu, nilimsaidia mimi hapa. Na hata wewe si unakumbuka nilikusaidia mimi huyu huyu? Sasa basi, baada ya kuwasaidia nyie wote, yule mzima alikasirika sana kwa sababu aliona naingilia kazi yake. Alichoamua kufanya, alimuua baba yangu. Na baada ya hapo, kuna kiumbe kilikuja kuniambia niache kusaidia watu ovyo. Pia hata yule mzima aliniambia nikiendelea kuingilia kazi yake atazidi kuniulia familia yangu. Sasa naomba niwaulize swali. Je, niendelee kuwasaidia nyie ili familia yangu iendelee kufa mmoja mmoja, au nisiwasaidie ili familia yangu ibaki salama? Kwa nini unanikojolea? Nimekuuliza wewe, kwa nini ulikuwa unanikojolea?
Samani, sikujua kama kuna mtu.
Kwa hiyo wewe kila kichako unachokiona ni cha kujisaidia, si ndio?
Hapana, hapana, naomba nisamehe.
Sasa ngoja nikupe adhabu itakayo kufunza maisha yako yote.